Kujitakasa leo tunapiga kila roho ya hofu. Na wana watu nataka tuvunje roho ya hofu. Anza kujitakasa, anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa yale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, njooni tusemezane nami, ingawaje dhambi zangu zimekuwa nyekundu kama damu, Baba utazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Naomba msamaha Baba, naomba msamaha kwa damu ya mwana-kondoo. Mimi ndio rungu la silaha za Bwana za vita. Unaanza kuvaa mamlaka sasa, anza kuvaa mamlaka. Jitakasa alafu omba msamaha, anza kuvaa mamlaka sasa. Nataka tukamate anga, nchi na tukamate bahari, tuachie moto damu ya mwanakondoo, tuvunje kila madhabahu. Roho ya hofu tutapasuka pasuka, maana imeandikwa, tujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya kufanyika kuwa wana, ambayo kwayo tunalia hapa Father. Ametujia kwa magonjwa leo atapasuka pasuka. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Anza kujitakasa sasa, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase, omba msamaha, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, omba msamaha, omba msamaha. Alafu unaanza kujiintroduce sasa, unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mpako mafuta wa Bwana, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa silaha za Bwana za vita, naikamata anga, naikamata nchi, naikamata bahari na mashimo yake. Anza sasa kukamata, anza kukamata. Iliyo ndio area ya utawala wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ukizikamata sasa, unasema kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu ya hofu, kila madhabahu ya kushindwa, kila madhabahu ya kuiba nyota, kila madhabahu ya waganga ya wakuu, nazikamata, nazivunja vipande vipande, nazishambulia kwa moto, naachia moto damu ya mwanakondoo, navunja, naharibu, naponda vipande vipande, maana imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Imeandikwa, Bwana amenipaka mafuta mabichi kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepatiwa pembe za chuma, nitavunja vunja, na ndivyo maisha yangu ilivyo, navunja, naharibu, napasua vipande vipande. Anza kuvunja kila madhabahu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, vunja kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtawala pamoja na Kristo, wewe ni shamba, wewe ni mwamba ambaye kala Bwana limejengwa. Milango ya kuzimu haitakufikia. Vipi milango ya kuzimu imekufikia? Kwa kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo tumepata maarifa, sasa tunaomba kwa mamlaka, tunaomba mamlaka, maana sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Unavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kama vile Yesu alivyotembea juu ya maji, nami natembea juu ya shida zangu, navunja kila madhabahu iliyowekwa juu yangu, napasua vipande vipande. Nijapopita kwenye vuli wa bonde la mauti, hakuna kitakachonidhuru katika jina la Yesu Kristo. Aliyoniwekea madhabahu ya kuzuia ndoa, vunjika vipande vipande. Aliweka madhabahu ya ufukara, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya magonjwa, pasuka katika jina la Yesu Kristo, maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa. Na washambulia, neno la Bwana ni moto lao. Unaweza kuambia sasa, neno la Bwana ni moto lao, na wavunja kwa moto lao, na wapasua vipande vipande in Jesus name. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua sasa, anza kuvunja kila madhabahu in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa, ikiwa watu wako ulioita kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, Baba utawasikia na utaponya nchi yao. Imeandikwa, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa sisi tutapiga wafalme, kwa sisi tutapiga mataifa, kwa sisi tutapiga farasi na mpanda farasi, kwa sisi tutapiga magari na waendeshaji. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kama wana wa Mungu tunavaa mamlaka, maana imeandikwa, kama vile Mungu anavyowisha wafu na kuwapatia uzima, ndivyo walivyo wana wanawisha chochote tutakacho kwa damu ya mwanakondoo. Na zikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na kamata bahari, na kamata nchi na mashimo yake in Jesus name. Navaa mamlaka kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hao nazishambulia. Kila madhabahu juu ya mke wangu na familia yake nazishambulia, nazivunja vipande vipande, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za wachawi wa ukoo, madhabahu za wafalme wa giza, madhabahu za wote walioshika anga yetu na washambulia. Anayezuia maombi yetu na madhabahu yake, vunja vipande vipande, pasua vipande vipande, anza kuwashambulia sasa. Sema nashambulia, nashambulia kila madhabahu iliyotengenezwa juu yangu, naivunja, naiharibu, naiponda na isagasaga. Imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, malaika Gabrieli na malaika zake akamshinda ule joka na malaika zake, hata nafasi yao haikuonekana mbinguni. Nami naamuru kuanzia leo, ile nafasi ya madhabahu ya giza juu yangu haitaonekana juu ya maisha yangu, haitaonekana juu ya mke wangu na familia yake, haitaonekana juu ya watu wao, haitaonekana juu ya biashara yao. Navunja, na haribu, na ponda madhabahu juu ya anga, pasuka vipande vipande. Madhabahu juu ya bahari, vunjika vipande vipande. Madhabahu juu ya nchi, vunjika na haribu katika jina la Yesu Kristo.
Anza kuharibu sasa, anza kuvunja, anza kupasua vipande vipande, vunja katika jina la Yesu. Pasua, pasua, sema pasuka, pasuka. Madhabahu yote iliyowekwa kuninasa kwenye kamba za mauti, vunjika. Madhabahu za kuzuia ndoa, pasuka. Madhabahu za kuzuia biashara, vunjika vipande vipande, pasuka, achia, achia, pasuka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuzifyeka. Vunja, vunja, endelea kuvunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasuka vipande vipande, vunjilia mbali, sema na vunjilia mbali, na haribu na saga saga kwa damu ya mwana-kondoo, maana nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Imeandikwa, nitawakanyaga waovu na watakuwa kama vumbi katika jina la Yesu Kristo. Na wasaga na saga kila madhabahu ya ukoo, na vunja madhabahu yao mama, na yapasua vipande vipande, madhabahu ya mkuu wao na yavunja katika jina la Yesu Kristo. Pasuka, aliyeweka madhabahu ya kushindwa juu yangu, vunjika vipande vipande. Aliweka madhabahu ya kuzuia huduma na kufyeka, aliweka madhabahu ya ufukara, pasuka na shambulia kila madhabahu iliyosimama juu yangu, vunjika. Kila madhabahu inanihusu mimi, pasuka, pasuka vipande vipande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwakamate wafalme, tuwakamate waganga, tuwakamate wachawi na wakala wote wa kuzimu, tuwaambie kama vile waliofanya hasira juu ya Danieli waliingizwa kwenye shimo lililojaa simba, nami kwa damu ya mwanakondoo na wakamata na wafunga na wakamata na wafunga na wafunga matita matita, wachawi wote wa ukoo na washambulia na wafunga, maana imeandikwa, hakuna awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Na wakamata na wafunga. Anza kuwafunga wafalme wa giza, anza kuwafunga wakuu wa giza, wafunge, wafunge kwa minyororo ya giza, wafunge kwa minyororo, wafunge kwa minyororo sasa, wafunge sasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufunga, sema wafalme wote wa giza waliokaa wanaoshika system za utajiri na washambulia na wafunga wafalme wote wa giza, wachawi wote wa ukoo, mizimu ya ukoo, majeshi ya wafu na ikamata na ifunga. In Jesus name, anza kuzikamata sasa, anza kuwakamata. Sema kila roho iliyotoka kuzimu inayotumika kuniangamiza mimi nazikamata, nazifunga. Wachawi wote wanaotumika kuniroga mimi na washambulia na wafunga. Mizimu, all spiritual spouse na wakamata na washambulia na wafunga, maana nimepokea roho ya ujasiri, niko nao roho ya ujasiri. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na wakamata na wafunga. Anza kuwafunga sasa, wafunge matita matita, wafunge. Imeandikwa, wakuu wao utawafunga kwa minyororo na wafalme wao utawafunga kwa pingu za chuma. Anza kuwafunga kwa pingu za chuma. Kila roho za wafalme wa giza wafunge, kila roho za wakuu wa giza wafunge, wafunge, wafunge sasa. Sema na wakusanya na wafunga matita matita, na wakusanya na wafunga matita matita, maana imeandikwa, chochote ambacho nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Kila roho chafu, kila pepo chafu iliyotumwa ndani yangu na ikamata na ifunga vipande vipande, na ifunga matita matita. Anza kuzifunga. Ukizifunga, ukihisi umewafunga wote, ukihisi umewafunga, unaweza kuomba tu, yoyote aliyesalia sijamfunga, na mtuma malaika amlete amfunge, na mtuma malaika amlete amfunge. Unatuma malaika sasa awafunge, awakusanye, awakusanye kama vile Jehu alivyokusanya manabii wa Baali, awakusanye. Jehu hawajui yuko Mungu juu ya Israeli mpaka wakaenda kwa Beelzebuli. Hakika leo wataangamia katika dhiki yao. Anza kuwafunga, maana yuko Mungu mtetezi wetu, anaishi leo, yu hai leo. Imeandikwa, toka nilipokuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki ameachwa kamwe, ama watoto wake kuwa wanaombaomba mikate kwenye barabara. Iweje leo unaombaomba mikate? Iweje leo umeachwa? Wewe ndio mwenye haki ya Bwana. Mwenye haki wangu ataomba kwa bidii, nami nitasikia sauti ya mwenye haki. Anza kuwafunga sasa, wafunge, wafunge, wafunge sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Kama umewafunga, nataka tuachilie moto. Imeandikwa, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto utoke juu ukuangamize wewe jemedari na majeshi yako ya 50. Anza kuachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, anza kuachilia radi, anza kuachilia panga, anza kuachilia moto, moto damu ya mwana-kondoo, anza kuachilia upepo wasombe, anza kuachilia tufani. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, nageuza moto, naachilia moto iwaendee, iwaendee, iwateketeze wasionekane tena, iwavunje, iwaharibu, iwapasue. Hakuna uganga juu yangu, hakuna uchawi juu yangu. Anza kuachilia moto wa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Sema naachia moto yenye akili, naachia moto wa damu ya mwanakondoo, naachia moto yenye miguu iwafate. Aliyejificha kwenye mapango anaswe na moto wa maangamizi, vunjika vipande vipande, pasuka kama vile Mungu alivyoachilia moto ikawalamba wale makuhani 250, nami naachilia moto iwalambe makuhani wote wa giza, naachilia moto iwateketeze wakuwe majivu, iwateketeze na madhabahu yao na kafara zao, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto in Jesus name.
Wakuu wa giza vunjika, kila roho iliyotoka kuzimu pasuka kwa damu ya mwana kondoo. Achia moto, achia moto, sema naachia moto, naachilia upepo uliojaa ghadhabu ya Bwana, na wasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na wavunja vunja na wapeperusha kwa damu ya mwana kondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwavunja, endelea kuwapasua, endelea kuwafyeka sasa. Waganga, mizimu ya ukoo, vunjika vipande vipande. Wachawi wa ukoo, vunjika vipande vipande. Waliokufa kwenye dhambi ya ukoo wavunjike vipande vipande. Majeshi ya wafu vunja vipande vipande, in Jesus name. Mapasta wote wa giza na washambulia kwa damu ya mwana-kondoo, pasuka vipande vipande in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka na washambulia wachawi waliojipanga kushinda nami, na wafunga waganga, madevil worshiper, wakuu wa giza, wakuu wa anga, wakuu wa maji, wakuu wa bahari, waliojileta kushindana na mke wangu na familia yake, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Yoyote awaye aliyekuja kumshika Lydia, yoyote awaye aliyekuja kusumbua maisha ya Konsolata, aliyekuja kumshika Idris, aliyekuja kumshika Masi, na washambulia na wafunga matita matita, aliyekuja kuzuia maisha ya watu hao, aliyekuja kuzuia maisha ya Kadamshi, aliyekuja kuzuia maisha ya Wanjiku, aliyekuja kuzuia maisha ya Dora, aliyekuja kuzuia maisha ya Ele, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua na achia moto wa damu ya mwanakondoo, moto wa angamizi, na achia moto iwateketeze katika jina la Yesu Kristo, iwavunje, iwaharibu na wasaga na moto wa damu ya mwanakondoo, moto iliyojaa ghadhabu ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka, na lituma neno, maana neno la Bwana ni moto lao, na walamba na moto lao, vunjika, nateketeza kamba zao, nateketeza madhabahu yao, na vunja na haribu, na pasua moto wa damu ya mwanakondoo, na wachomelea mbali, na wapasulia mbali, pasuka vipande vipande, na wageuza wanakuwa kinyesi. Wanaojua watasema ni nani aliyetikisa nchi, ni nani aliyeroga wengi waaminifu, ameua wengi waaminifu, na mshambulia kwa moto, kwa damu ya Yesu, vunjika vipande vipande, pasuka na wapasua vipande, na wafyeka na wafyeka, na vaa chepeo la wokovu, na toa upanga rohoni, na wapasua, vunja vunja, haribu, pasua vipande vipande, anza kuwafyeka, anza kuwafyeka kwa mamlaka. Sema imeandikwa, sijapokea roho ya hofu ileta, sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ya kufanyika kuwa mwana. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na washambulia na washambulia, vunja, haribu, ponda vipande vipande in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo anza kuwafyeka, endelea kuwafyeka. Aliyekuja kufungisha ndoa ya giza, vunjika vipande vipande. Aliyekuja kuiba nyota, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kuiba akili yako, vunja vipande vipande. Aliyekuja kufunga akili yako, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, wafyeke, wafyeke. Nafasi yao haitaonekana juu ya maisha yako, nami naamuru kuanzia leo, kama vile nafasi ya shetani na malaika zake haikuonekana mbinguni, nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, nafasi yao haitaonekana juu ya maisha yangu, nafasi yao haitaonekana juu ya ndoa yangu, nafasi yao haitaonekana juu ya mke wangu na familia yake, nafasi yao haitaonekana juu ya maisha ya Hadasa, nafasi yao haitaonekana juu ya maisha ya JD. Nafuta kumbukumbu zao, nafuta fikra zao, nafuta kwa damu ya mwanakondoo mawazo yao na yadondosha, mawazo mabovu na yadondosha, maana imeandikwa Baba, plan zako juu ya maisha yetu ni plans of prosperity. Anayetuwazia mabaya na mfyeka, na mfyeka, vunja vipande vipande, pasuka na saga saga wachawi wa ukoo watu hawa, na pasua pasua mizimu iliyokuja kuwafunga, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuwafyeka, endelea kuwapasua vipande vipande. Nataka tuvunje sasa kafara zao, kafara za damu ya paka, tuvunje vipande vipande. Ile damu inayonena mabaya juu yako tunainyamazisha. Ile damu ya kafara iliyotolewa juu ya madhabahu tunainyamazisha. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na haribu kafara zote zilizotolewa kwa ajili yangu, navunja kafara zote za familia, nazipasua. Ile damu inayonena magonjwa juu yangu na inyamazisha. Ile damu inayonena ufukara juu yangu na inyamazisha, maana damu ya Yesu Kristo inanena mambo mema kwetu sisi. Alipigwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu kwa damu ya mwanakondoo, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kumbukeni rehema zake alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za torati, ili sisi kwa njia za imani tupate baraka za Ibrahimu. Anza kufyeka sasa, baraka za Ibrahimu zitakufikia leo. Ni leo, ni leo, ni leo. Unaomba sasa, unaomba katika jina la Yesu Kristo leo na sasa hivi, navunja Kafara zao, na pasua kafara zao, na haribu, na vunja, na teketeza kafara inayonena mabaya juu yangu, na inyamazisha hiyo damu ya kichawi, na inyamazisha hiyo damu ya madhabahu yao, na inyamazisha, na achia moto, na achia radi, na achilia umeme wa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kafara zao, anza kupasua kafara zao, anza kufyeka kafara zao, vunja vipande vipande. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Mungu ndio kimbilio letu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, katika jina la Yesu Kristo. Haujapokea roho ya hofu iletayo haujapokea roho tuma iletayo hofu. Vunja kila kafara iliyotolewa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Dakika 2 tuendelee kuvunja kafara zao. Nyamazisha, sema ewe damu inayonena mabaya juu yangu na kunyamazisha, ewe damu inayonena magonjwa juu yangu na kunyamazisha, ewe damu ya kafara yao na kunyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, na kuvunja na kuharibu na teketeza kafara zao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja sasa, endelea kupasua vipande vipande, endelea kufyeka fyeka kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja katika jina la Yesu Kristo. Spiritual spouse aliyekuletea kafara, vunja. Yule mganga ukoo aliyetoa kafara juu yako, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Baba, umetutangulia, umevunja malango ya chuma, umevunja mapigo ya shaba katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyenitangulia kuleta kafara za kichawi, yoyote aliyenitangulia kuleta kafara juu ya toa ama kafara juu ya mke wangu na familia yake, navunja kafara zao, napasua kafara za wakuu, napasua kafara za wazee wa kitambo, napasua kafara za wazee upande wa baba, napasua kafara za wazee upande wa mama, navunja na haribu kafara zote zilizotolewa juu ya Rachel, navunja na haribu kafara zote juu iliyotolewa juu ya iPhone, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na achia moto kafara zote juu ya Imelda, pasuka vipande vipande, kafara juu ya Consolata, na vunja, na vunja na haribu, na teketeza kwa damu na kono, pasuka vipande vipande, na zima moto madhabahu, na zima, na zima kwa damu na kono. Damu inayonena mabaya juu yangu na inyamazisha, damu inayonena ufukara juu yangu na inyamazisha, damu inayonena kushindwa juu yangu na inyamazisha, damu iliyotolewa kwenye kafara yao na ivunja na ipasua vipande vipande, pasuka katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tuvunje mikataba sasa, tuvunje mikataba yao. Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza. Sema naachia moto, naachia radi, naachilia umeme wa damu ya mwanakondoo, naachia ngurumo za radi, ivunje, ipasue, maana imeandikwa Mungu anajibu kwa moto. Kama Mungu anajibu kwa moto na ako ndani yangu na mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, basi mimi ni mwana wa Mungu. Naachia moto kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, naachia moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachia moto. Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata nafasi yao hata kupenda nafsi yao hadi kufa. Nami naachia moto na washinda kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo damu inayonena mabaya juu yangu naishinda katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayonena ufukara juu yangu naishinda katika jina la Yesu Kristo. Kila kafara iliyotolewa juu ya Dora pasuka vipande vipande. Kafara zote za wakuu wa ukoo na vunja katika jina la Yesu Kristo. Kafara zote za waganga, kafara za magonjwa, kafara za kushindwa, kafara za wasaidi wao, kafara za wafalme wao, kafara za wakuu wao, na zama kwenye ulimwengu roho na jaa na kuwa miale ya moto nateketeza kulia, maana sisi ni vikinga vya moto vilivyotolewa kwenye moto. Tunateketeza kushoto, tunateketeza kulia, nateketeza kushoto. Kafara za kushoto vunjika, maana imeandikwa tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto. Naangusha kafara maelfu upande wa kulia, naziangusha, nazidondosha, nazipasua pasua, nazisagasaga, nazigeuza zinakuwa mavumbi, nazigeuza zinakuwa mavumbi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama. In Jesus name, anza kufyeka sasa mikataba, vunja kila mikataba kwa damu na kondoo. In Jesus, nataka ushambulie kila mikataba, mikataba yote, all covenant of darkness, all agreements of darkness. Sema nasimama kinyume na mikataba iliyofanywa na mababu, nasimama kinyume na mikataba iliyofanywa na majeshi ya wafu, nasimama kinyume na vunja vunja kila mikataba na pasua katika jina la Yesu Kristo, maana neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na viungo na viungo na mafuta iliyo ndani. Nami navaa mamlaka sasa, naachilia upanga wa damu mwanakondoo, navunja kila mikataba iliyofanywa kwa ajili yangu, napasua kila mikataba iliyofanywa kwa ajili ya Idris, navunja mikataba yote iliyofanywa ya kuiba nyota yake, mikataba iliyofanywa ya kuzuia kazi yake, mikataba iliyofanywa ya kuzuia maisha yake, navunja na haribu na teketeza in Jesus name. Anza kuvunja mikataba, vunja sasa mikataba kwa damu ya mwanakondoo, pasua hiyo mikataba yao, vunja kila mikataba, Sema napasua vipande vipande, na vunjilia mbali, na haribu, na ponda, na saga saga kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuharibu kila mikataba iliyo tengenezwa kwa ajili yako, anza kuharibu, vunja vunja vunja, pasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, ametunga mimba ya uovu, imeandikwa amezaa uharibifu, ako na uchungu ya dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, amechimba shimo, amekichimba chini sana, atanasa katika handaki alilochimba, na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Aliyekuchimbia shimo leo atapasuka na mikataba yake. Sema katika jina la Yesu Kristo, navunja kila mikataba ya kuzimu, napasua katika jina la Yesu Kristo, na haribu, na vunja, na haribu, na ponda ponda vipande vipande, pasuka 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 kila mikataba ya familia, kila mikataba na pattern zote za familia, na vunja kila pattern ya giza, na haribu kila pattern ya kuzimu, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, na sitojua kwamba mwana wa Mungu amekuja na ametupatia akili. Niko na akili ya mbinguni, na vunja kwa akili ya mbinguni, na vunja kwa upanga wa damu ya mwana-kondoo. Maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Anza kuvunja, anza kupasua. Imeandikwa wokovu wake ndiyo ngao yetu, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa tuvae chepeo la wokovu, tutoe upanga rohoni. Tumetoa upanga, tunawafyekelea mbali, na vunja na haribu kila mikataba, kila covenant za kuzimu kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja, endelea kuvunja mikataba. Sema navunja kila mikataba iliyofanywa juu yangu, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu, kila mikataba itakayofanyika juu yangu haitofaulu kwa damu ya mwana-kondoo. Na kila ulimi uliyeinuka kunihukumu mimi nitaihukumu kosa. Naangusha kila mikataba, na vunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua mikataba yao kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini basi ikiwa Mungu ako pande yetu? Ni nani aliye juu yetu? Tunaangusha. Hakuna mikataba juu ya maisha yako, hakuna mikataba juu ya ndoa yako, maana imeandikwa. Tuseme nini basi ikiwa Mungu yu pamoja nasi? Ni nani aliye juu ya maisha yako? Ikiwa Mungu yu pamoja nawe, ni mikataba migani iliyo juu ya maisha yangu? Navunja kila mikataba iliyojiinua juu ya maisha yangu, kila mikataba nisioe, kila mikataba ya kuzuia gari, kila mikataba ya magonjwa, kila mikataba iliyonasa, kila mikataba kwenye kamba za kuzimu, na vunja na haribu kwa damu ya mwana-kondoo, na pasua vipande vipande in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, endelea kuvunja mikataba yao, vunja kwa damu ya mwana-kondoo, pasua vipande vipande in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja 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 mikataba yao, pasua vipande vipande. Nataka tuvunje sasa all stagnant spirit, chochote ambacho kimekushika usisonge mbele, tunataka tukivunje, nataka tukipasue, nataka tuivunje hiyo specifically. Yes, tumeipasua, lakini nataka tuishambulie tena, tuishambulie tena, alafu tutavunja ndoa za kishetani. Tuanze kuvunja kila roho iliyonikwamisha kwenye maisha, kila roho iliyonishika kwenye hatua ya maisha yangu, maana imeandikwa Mungu ndiyo Mungu anayeishi. Imeandikwa Mungu amejua mwisho wangu, ameamuru siku yangu ya kwanza kabla ijawa, na mimi naamuru kuanzia leo, aliyeshika hatima yangu na kufyeka kila roho ya iliyonishika ya stagnation na ipasua pasua, kila roho ya backwardness na ivunja vipande vipande, aliyeniletea ndoto za kurudi kwenye shule na vunja hiyo roho ya kunishika na ipasua pasua, maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Aliyenifunga, aliyenifunga mahali pamoja, aliyefunga hatua zangu na kufyeka na kufyeka na kushambulia kwa moto, roho iliyoshika hatima yangu pasuka vipande vipande. Anza kuvunja roho ya stagnation, anza kupasua, anza kufyeka. Mungu ni Mungu wa hatua, Mungu anaongoza hatua zetu, yeye ndiyo taa ya miguu yetu, yeye ndiyo mwanga wa njia zetu. Hivi iweje leo umekwama mahali pamoja? Iweje leo umekwama mahali pamoja? Anza kufyeka roho ya stagnation. Ndio maana paka leo haujaolewa, ndio maana paka leo unapata watoto wanakufa, ndio maana paka leo unapata mchumba anapotea, ndio maana paka leo unajaribu biashara inaanguka. Anza kuvunja roho ya stagnation, anza kupasua kila roho iliyotumwa ya backwardness na ivunja kila roho ya kunishika hatua na ivunja, maana imeandikwa, amenizunguka kwa ukingo pande zote, amenifunga kwa minyororo. Na vunja hiyo minyororo ya kushika maisha yangu, na pasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Akautazama muji naye akalia, akasema, laiti ungejua ikupasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Sema naamuru kuanzia leo nitaona vyote vinavyonipasa amani. Amenifunga nisione, na pasua roho ya stagnation. Amenifunga nisiolewe, na pasua kila roho ya stagnation. Vunja, haribu, ponda vipande vipande, pasua vipande vipande kila roho iliyotumwa juu ya Lucy, kila roho iliyotumwa juu ya Kirube, kila roho iliyotumwa juu ya Rachel, ya kumshika hatua zake, ya kushika hatua zake, na Shambulia kila roho iliyotumwa juu ya Kadamshi, kila roho iliyotumwa juu ya Idris ya kushika hatua zake, na vunja kila minyororo ya kushika maisha yake, pasua vipande vipande, na katakata minyororo kwenye ulimwengu wa roho, na katakata minyororo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maana Paulo akasema, kwa jinsi ya damu na nyama nalipigana na hayawani wa Efeso, nami napigana na minyororo ya kushika hatima, na pasua na minyororo ya kushika kanisa, na vunja na minyororo ya kushika ndoa, na pasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na vunja na haribu na ponda ponda vipande vipande. Alinifunga kwa minyororo ya mauti, pasuka. Alinifunga kwa nira, vunjika vipande vipande. Maana imeandikwa, zile mizigo mizito zitatolewa mabegani mwetu na zile kamba zitalegezwa kwa mafuta. Na kata kamba za magonjwa, kata kamba za kuzimu. Sema na kata kila kamba ya kuzimu, na kata kamba ya magonjwa, na kata kamba ya ufukara kwa damu. Anza kukata hizo minyororo, anza kuvunja, anza kukata pingu na minyororo za kuzimu, anza kuzifyeka. Hizo ndizo roho zilizokushika, anza kufyeka, fyeka, ponda ponda kila kamba iliyokufunga usiolewe, ponda kila kamba iliyokufunga usipate mchumba, ponda kila kamba iliyokufunga kwa ufukara, ponda kila kamba iliyoshika timu yako, na kata kila kamba iliyomshika Maureen, na kata kila kamba iliyomshika Believer, na kata kata kila kamba iliyomshika Emi, na kata kata kila kamba iliyomshika Shalamwana, na vunja kila kamba iliyomshika Sandra, na pasua kila kamba ya magonjwa, na vunja na haribu, na vunja na teketeza, na achia moto, moto wa damu ya mwana-kondoo, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, umeinua pembe zetu, umetupaka mafuta mabichi. Imeandikwa, nikamwona Daudi mtumishi wangu, umempaka mafuta mabichi, wana waovu watamwonea, utawaponda mbele zao. Nami naamuru kuanzia leo, maana umetupaka mafuta mabichi. Imeandikwa, ukamwona mtumishi wako Imelda, umempaka mafuta mabichi, utawaponda wana waovu mbele yake kwa damu ya mwana-kondoo. Nami naamuru kuanzia leo, mwana wa waovu walioleta kamba za kuzimu na wafyeka, na wafyeka. Aliyekuja kufunga maisha Imelda, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kufunga Imelda na kufyeka, aliyekuja kumshika Wanjiku na kupasua hizo kamba za kushika timake na kufyeka. Ewe kerubi funikae uliopakwa mafuta, hautafunika maisha yangu kama vile Mungu alivyokung'oa kwenye milima mitakatifu, nami nakung'oa kwenye maisha yetu na kamba zako za kuzimu na kung'oa na kuvunja na kufyeka kwa damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Kwa damu na kondoo tumevunja roho ya stagnation, tumepasua vipande vipande. Nataka tushambulie sasa, nataka tushambulie ndoa za kishetani na ma spiritual spouse wote, nataka tuwashambulie kwa damu ya mwana-kondoo. Unaombaje sasa? Kwa damu ya Yesu navaa mamlaka, kwa damu ya mwana-kondoo navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunifungisha ndoa, navunja kila ndoa ya giza na wafyeka kwa damu ya mwana-kondoo, walio na mwili na wasio na mwili. Aliyekuja kunifunga kwenye ndoa, na pasua na pete zao, na pasua na makaratasi yao, na vunja na teketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kumfyeka sasa, anza kumpasua, ataachia nyota leo. Anza kumfyeka, vunja spiritual spouse aliyekuja kukufunga, vunja, haribu kila ndoa za kishetani, vunja kila ndoa za kuzimu. Unaomba unasema, kila ndoa za kuzimu nazivunja, naziharibu, naziponda vipande vipande. Anza kufyeka, anza kuharibu, anza kuteketeza pete zao, anza kuvunja vunja malango yao, anza kufyeka wasaidizi wao, anza kufyeka madhabahu zao mama, anza kuvunja makaratasi zao za uchumba, anza kuua sasa, anza kuwamaliza, anza kuua hao watoto wa kishetani. Sema na wahukumu kifo watoto wote wa kishetani waliotengenezwa kwenye ulimwengu wangu wa roho, na wahukumu kifo kwa damu na kono, maana wanatumia uweza wangu, maana wanatumia nyota zangu, maana wao ndio walionifunga. Na wadondosha, na wadondosha pande za mwisho za kuzimu. Nafunga kila roho ya spiritual spouse, nafunga waganga walio na mwili, na wafunga nikiwadondosha pande za mwisho za kuzimu. Pasuka vipande na vunja ndoa zao. Anza kuvunja ndoa zao sasa, vunja kila ndoa za kishetani, pasua pasua kila ndoa za giza, vunja vipande vipande. Amekuja kutumia nyota yako, amekuja kutumia uzazi wako, amekuja kutumia uke wako, amekuja kutumia ume wako. Sema na kushambulia, umenijia kwa ndoa za giza na kujia kwa jina la Bwana. Bwana ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Imeandikwa, yuko ambaye yuko ndiye aliyenituma, na washambulia na wavunja na waharibu na waponda kwa damu na kondoo. Ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto toke juu, na achia moto, na vunja spiritual spouse wote, na pasua na silaha zao, na vunja na maagano yao, na haribu kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuharibu sasa, endelea kuvunja, endelea kupasua vipande vipande, fyeka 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 ndoa zote za kishetani, fyeka kwa damu na kondoo, vunja na karatasi zao, vunja, amuru katika jina la Yesu Kristo. Sema na haribu ndoa zao, na vunja pete zao, na vunja vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
In Jesus name, anza kuvunja, endelea kuvunja pete zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo, vunja kila ndoa ya kishetani. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, nitaseta mwananyoka, nitaseta mwana simba. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa ya kishetani, napasua vipande vipande, na haribu ndoa zote za giza kwa damu ya mwanakondoo, navunja katika jina, na achia moto, moto damu ya mwanakondoo, na vunja vunja na teketeza kwa damu ya Yesu, vunja, haribu, ponda vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwana. Kama umevunja sema nimevunja. Kama umevunja sema nimevunja ndoa za kishetani, nimeteketeza watoto wao, nimevunja kamba za magonjwa, nimevunja kila karatasi za kichawi, nimepasua vipande vipande in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tufute alama za kichawi, nataka tufute alama zote za kuzimu, nataka tuzifute alama za magonjwa, nataka tuzifute alama za kushindwa, nataka tuzifute, maana imeandikwa tumebeba chapa za damu ya Yesu, mtu yote asitutaabishe. Nataka tuvunje chapa za magonjwa, nataka tufute chapa za kushindwa. Sema nafuta, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka in Jesus name, nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa. Anza kufuta chapa zao, anza kuharibu chapa zao kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Kwa damu ya Yesu anza kuvunja, sema nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kila chapa ya kushindwa, na haribu kila chapa iliyotengenezwa juu yangu, nafuta, maana mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote sinitaabishe. Endelea kufuta chapa zao, endelea kufuta, anza kufuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, futa chapa zao kwa damu ya Yesu. In Jesus, futa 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 futa, endelea kufuta chapa. Sema mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote sinitaabishe kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus. Aha, tumefika kwenye chapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo katika jina. Futa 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 katika jina la Yesu Kristo. Futa futa. Oh, nilikuwa nimepotea. Futa futa, network yangu ina bafa, usijali. Futa kila chapa ya kishetani, pasua kwa damu ya mwanakondoo, haribu kila chapa ya kishetani, vunja. Sema nafuta kila chapa ya magonjwa, maana imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asinitaabishe. Nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, pasua pasua, vunja vunja kila chapa ya magonjwa, pasua kila chapa. Sema naharibu kila chapa ya kuzimu, naharibu kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kufuta kwa damu ya Yesu. Chapa za kishetani futa in Jesus name. Nafuta kila chapa ya magonjwa, nateketeza kila chapa ya kushindwa, na haribu kila chapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, nafuta kila chapa iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na haribu kila chapa iliyotengenezwa kwa ajili ya mchumba wangu na familia yake, navunja katika jina la Yesu Kristo, napasua na haribu katika jina la Yesu Kristo, navunja vunja chapa za magonjwa, napasua pasua chapa za kushindwa, navunja katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, navunja na haribu, na ponda vipande vipande, chapa za magonjwa vunjika, chapa za kushindwa pasuka, ndoa zote za giza nazivunja kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwana-kondoo, mtu yote asinitaabishe. Navunja na haribu na ponda kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kufuta chapa za ukoo, anza kufuta kwa damu ya mwana-kondoo, anza kufuta chapa za magonjwa, futa kila chapa ya kushindwa, haribu chapa zote za kuzimu iliyoletwa juu ya Lish, chapa zote za kuzimu iliyotengenezwa juu ya Recho, chapa zote za kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, chapa zote nazifuta, nazifuta, chapa za magonjwa kupasuka, chapa kwenye ulimwengu wa roho na chapa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nazifuta kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, vunja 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 katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa tupige kila roho iliyo nje na iliyo ndani. Kuna vitu vimepandwa ndani, sema katika jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani ya maisha yangu nalinyofoa. Kila pando ambalo limepandwa nje la kuangamiza maisha yangu nalifyeka, nalifyeka. Kila roho iliyotumwa ikaingia ndani naidondosha. Kila roho iliyotumwa nje naipasua. Anza kufyeka kila roho, kila pando ambalo Mungu Hajalipanda juu ya maisha yako unalivunja. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Kuna mtu ameleta mapando, kuna mtu ameleta mapepo, kuna mtu ameleta mizimu ikaingia ndani yako, kuna mtu ameleta vitu vikaingia ndani yako vikakufunga. Sema katika jina la Yesu Kristo, nang'oa kila pando la kuzimu, nateketeza kila pando la kushindwa, navunja na haribu, na pasua vipande vipande, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Vunja ilo pando la hofu na lifyeka, ilo pando la kuogopa na liteketeza, ilo pando la kushindwa na livunja kwa damu mwana-kondoo. Anza kufyeka, anza kupasua pasua hayo mapando, anza kuharibu hayo mapando in Jesus name. Anza kuvunja, kuteketeza mapando ya ndani na kuteketeza mapando ya nje. Sema navunja, navunja, nazinyofoa, nazinyofoa, maana shoka liko tayari kukata kila miti isiyo na mapando, nazinyofoa kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja kila mapando, mapando ya kuzimu pasuka, mapando ya kushindwa vunjika kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja, anza kung'oa sasa, anza kung'oa za nje na za ndani, zipasue vipande vipande, zishambulie kwa moto. Imeandikwa teta na wanaoteta nami, imeandikwa pigana na wanaopigana nami. Anza kupigana na hizo mapando, sema nazinyofoa, nazifyeka, nazipasua mapando zote juu ya Merlin, nazivunja, naziharibu mapando juu ya Lish, nazivunja, naziharibu mapando juu ya Wanjiku, nazivunja, naziharibu mapando juu ya Kadamshi, nazivunja mapando zote za kuzimu, nazipasua, naziamuru zing'oke, naziamuru zidondoke, na mizizi yake nazipasua, maana imeandikwa, tazama nimefanya jambo jipya, maji imepatikana kwenye jangwa kwa damu na kondoo. Imeandikwa njia imepatikana kwenye nyika, nami naamuru kuanzia leo mapando yote ya kuzimu na yateketeza, mapando ya kushindwa na yateketeza, mapando yaliyopandwa juu yangu, mapando ya magonjwa, mapando ya kukosa kazi, mapando iliyopandwa ya kukosa biashara, mapando ya ufukara na yafyeka. Anayezuia mambo yetu kwenye ulimwengu wa roho na kupasua, anayezuia kazi yangu kwenye ulimwengu wa roho na kufyeka, anayezuia huduma ya maisha yangu na kupasua. Anza kuvunja sasa mapando, anza kuyafyeka. Dakika 2 tuvunje, tuharibu, tuponde, alafu tuanze kujenga madhabahu, tuanze kufungulisha baraka zetu. In Jesus, anza kuvunja hayo mapando, mapando yaliyotengenezwa nje, pasuka vipande vipande. Aliyetengeneza wa replica juu yangu, aliyetengeneza kopi juu yangu, aliyetoka kuzimu anatenda kazi kama mimi na kushambulia. Anza kuharibu kila kopi ambayo imetoka kuzimu imekaa kwenye nafasi yako. Sema na kudondosha, uliyetuma kutoka kuzimu ukakaa kwenye nafasi yangu ya ndoa, ukakaa kwenye nafasi yangu ya kazi na kudondosha, maana imeandikwa, huko nje kuna umbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna waongo na wale waabudu sanamu na washambulia. Aliyetengeneza sanamu juu yangu na kufyeka, aliyetengeneza wadoli juu yangu na kushambulia, maana imeandikwa, nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia ili ashindane naye. Aliyekaa kwenye mkono wangu wa kulia na kushambulia, aliyetengeneza kamba za magonjwa nje na kuvunja, aliyetengeneza kamba juu ya believer na kufyeka, aliyetengeneza replica juu yao na zidondosha, aliyekuja kwa jina letu na ametumwa kutoka kuzimu na kudondosha, aliyetengeneza wadoli juu yetu na kudondosha, aliyetengeneza sanamu juu yetu na kudondosha, aliyetengeneza picha juu yetu na kudondosha, aliyeroga kwa mafundo juu yetu na kufyeka. Imeandikwa, pasipatikane mtu arogae kwa kupiga mafundo. Aliyetengeneza mafundo juu yetu na yapasua, na jaa na kuwa miale ya moto na yapasua vipande vipande, irizi zao na zivunjilia mbali, maana imeandikwa, huwafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Na geuka na kuwa miale ya moto, tunageuka tunakuwa moto lao. Nateketeza mapando, nateketeza fukara zao, nateketeza hirizi zao, nazivunja, naziharibu, naziponda ponda, nazisaga saga, nazifyeka fyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye anayezuia maombi yetu, anayezuia majibu yetu na kushambulia, maana imeandikwa, kila wae kwa upanga atakufa kwa upanga. Yoyote awaye aliyetupa magonjwa juu yetu na yarudisha na ukali mara elfu, narudisha magonjwa juu yake, narudisha ufukara juu yake kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, maana imeandikwa chochote kilichoandaliwa juu yetu haitofaulu. Kila silaha iliyofanyika juu yetu haitofaulu. Imeandikwa, mahali popote tutakapokanyaga na wayo ya miguu yetu tutapamiliki. Lakini kuna yule anayezuia tusimiliki ndoa, kuna yule anayezuia nisimiliki gari, kuna yule anayezuia tusimiliki biashara, na mshambulia. Anayeleta uasi juu ya maisha yangu, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu mwanakondoo, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa damu mwanakondoo, maana imeandikwa sisi ni washindi katika yule atupendaye. Imeandikwa sisi ni washindi Zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Tunakwea, tunakwea, tunakwea kama Kalebu alivyokwea muji wa Gerasi, tunakwea kama vile Kalebu alivyokwea muji ya Manefili, tunakwea Hebron leo. Tunamiliki mashamba, tunamiliki magari, tunamiliki, maana imeandikwa, na mpenda mpendaye, amwombaye kwa bidii atamwona. Naam, utajiri na heshima ziko naye na mali inayodumu. Anayezuia mali yetu kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kufyeka, anayezuia kazi yetu kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa damu na nyama na kupasua pasua vipande vipande, vunja vunja, haribu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu ya ushindi. Tujenge madhabahu sasa. Nataka tujenge madhabahu. Tunamaliza in the next 18 minutes. Nataka tujenge madhabahu ya ushindi. Tujenge madhabahu sasa. Unaombaje sasa? Sema imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo juu ya maisha yangu, juu ya mke wangu na familia yake. Najenga madhabahu ya afya, najenga madhabahu ya ushindi, maana imeandikwa Bwana atarudisha afya yake. Imeandikwa Bwana atamponya na majeraha yake, maana aliitwa mtu aliyeachwa. Najenga madhabahu nikiponya majeraha yangu, najenga madhabahu nikiweka ulinzi juu ya maisha yangu. Anza kujenga madhabahu. Wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia wewe, kwa damu ya mwanakondoo. Sema najenga, najenga, najenga madhabahu juu ya mtoto wangu, najenga madhabahu juu ya maisha yangu, najenga madhabahu juu ya biashara yangu, najenga madhabahu juu ya hatima yangu, najenga madhabahu juu ya kanisa langu, najenga madhabahu juu ya hatua zangu za maisha, najenga. Anza kujenga madhabahu sasa. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye, anza kujenga madhabahu sasa. Sema najenga, najenga nikiweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, najenga nikiweka ulinzi wa damu ya Yesu, najenga, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, madhabahu katika jina la Yesu Kristo, madhabahu na ulinzi wa damu ya mwanakondoo, najenga, najenga, najenga katika jina la Yesu Kristo. Anza kujenga. Kumbuka wababu wa kitambo waliweka ulinzi wa kishetani, alisema watoto wangu wataishi lakini watakuwa fukara. Kuna ulinzi wa kishetani nataka tubomoe. Tumejenga madhabahu, nataka tuvunje kila ulinzi wa mizimu, nataka tuvunje kila ulinzi wa ukoo wa kichawi. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na haribu ulinzi wote wa mizimu iliyotengenezwa kwenye ukoo, na vunja katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, ukutanika, ukusanyika, ufuata nyayo zangu ili wapate kuniua. Nami naamuru kuanzia leo ule ulinzi wa kichawi, ule ulinzi wa mauti, ule ulinzi wa kuzimu, na udondosha na upasua pasua. Nakataa kulindwa na mizimu, nakataa kulindwa na wachawi, nakataa ulinzi wa giza. Sema nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, vunja ulinzi wa kishetani, pasua vipande vipande, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema nakataa huo ulinzi wa kishetani, nakataa huo ulinzi wa mizimu, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, navunja na haribu, nakataa kulindwa na mapepo, nakataa kulindwa na wachawi wa ukoo, nakataa kulindwa na mababu waliokufa kitambo, navunja ulinzi wao, napasua, nafyeka, navunja, napasua, nakataa kulindwa na mapepo, nakataa kulindwa na majini, nakataa kulindwa na majini makata, nakataa kulindwa na majini narinari, nakataa kulindwa na mizimu, navunja ulinzi wao, napasua ngome yao, nafyekelea mbali, navunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tuamuru mahali nyota yetu iko, na amuru sasa kuanzia leo, mahali amefungia nyota yangu naifata sasa, nafuata nyota yangu mahali ipofungiwa, nazama kwenye ulimwengu roho, kwenye mashimo ya kichawi, kwenye mashimo ya kuzimu, nachukua nyota yangu, nachukua mtaji wangu, nachukua baraka zangu, maana imeandikwa, nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Nazama, napasua milango yote ya kuzimu, nachukua gari langu, nachukua nyota yangu, nachukua kazi yangu, nachukua uweza wangu. Anza sasa kuzama, anza kurudisha nyota sasa. Sema nyota yangu njoo, mahali ipofungwa kwenye ulimwengu wa roho naichukua sasa, nataka nyota yangu. Aliyeshikilia nyota yangu pasuka vipande, anza kumwambia achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia uzazi wangu, achia mikono yangu, achia akili yangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupigana naye sasa, sema napigana nao, nateta nao kwa damu ya mwanakondoo, na kuweka kwenye njia ya utelezi uliyekuja kuiba nyota, achia. Naiendea nyota yangu kwenye mashimo za kuzimu, naiendea nyota yangu kwenye malango za kuzimu, naiendea, naiendea. Anza kuendea nyota yako, unaweza kuiendea, unaanza kuifuata, unaweza kuamuru malaika, sema namtuma malaika alete, alete baraka zangu, na mtuma malaika alete watu wote wanafaa kunivusha, na amuru anze kudhihirika. Anza kuendea nyota yako sasa.
Achia nyota yangu, achia baraka zangu, maana Biblia inasema tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo anazuia mpaka wakati atakapoondolewa. Kuna mtu analeta uasi juu ya maisha yako, lazima umuondolee, lazima aondolewe, ndiyo nyota yako ije. Lazima sema kwa damu ya mwana kondoo, achia nyota yangu, achia akili yangu, achia uzazi wangu, achia masomo yangu, achia kazi yangu, achia chochote ambacho kinanusu mimi, achia kwa damu ya mwana kondoo, na kuvunja na kupasua analeta uasi juu ya maisha yangu, pasuka vipande vipande, anza kumfyeka, anza kumharibu. Dakika 2 turudishe vitu zetu. Sema narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha vyote, narudisha vyote, achia, achia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Anza kumwambia achia, achia nyota ya Eva, achia nyota ya Masi, achia vyote vinavyohusu watu hao, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika, vunjika, pasuka kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akamwambia Paulo, hakika wale watu niliokupa hakuna hata mmoja atakayeona mauti ama kichwa ama nywele kwenye kichwa chake kitatoka. Nami naamuru kuanzia leo watu hawa Jehova waliojikusanya kwa jina lako, hakuna yoyote atakayeibiwa nyota. Narudisha nyota zao, narudisha nyota zilizoibiwa, nazirudisha. Achia nyota leo, achia nyota. Navunja malango ya kuzimu, napasua malango ya kushindwa, na yafyekelea mbali, na yavunjilia mbali vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Naenda sasa kwenye mashimo yao, naenda sasa kwenye matumbo ya kuzimu. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake Bwana atatoa. Nazama kwenye ulimwengu wa roho, yoyote wae aliyeiba nyota, pasuka, achia, achia. Wakuu wanaoshika mifumo ya familia, wakuu wanaoshika mifumo ya pesa, wanaofunga nyota za watoa, na washambulia kwa moto, na wavunja na waharibu na waponda. Achia leo, achia nyota zao, achia uzazi wao, achia kazi yao, achia, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kumwambia sasa, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia mchumba wangu, achia uzazi wangu, achia mwili wangu. Nakata kila kifungo cha akili, nakata kila kifungo cha nafsi, nakata kata kila kifungo cha roho, navunja kwa damu na kondoo. Achia leo, achia kwa damu na kondoo, maana imeandikwa neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga utakao unaokata kweli, nami natoa upanga ukata kweli, na fyeka anayeleta uasi juu ya maisha yangu, pasuka vipande vipande, na haribu kila mimba ya uovu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila mimba ya magonjwa iliyotengenezwa juu ya watoa, na haribu ile uovu iliyotengenezwa kuzimu, na pasua mikutano yote ya kuzimu, na yasambaratisha na yavunja, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu mwanakondoo. Achia nyota, achia kazi, achia mtaji kwa damu mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Anza kumwambia achia nyota, achia kazi, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia sasa, achia kwa damu ya mwanakondoo. Vunja anayezuia, pasua anayezuia, vunja mama mchawi, pasua bibi mchawi, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Anza kuambia sasa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Na amuru kuanzia leo, enyi mfalme wa milele uliyekuja kufunga ndoa, enyi wafalme wa milele mliokuja kufunga kazi, enyi wafalme wa milele mliokuja kushika biashara, na wadondosha na wapasua na wavunja vipande vipande. Achia nyota yangu, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Aliyekuja kumshika Zawadi, aliyekuja kumshika Shalamwana, aliyekuja kunishika kuzuia maisha yangu na kuapisha kuanzia leo, inuka, inuka na wachawi wako, inuka na kundi lako, na haribu kundi lao, na haribu mikutano yao. Ile siku ya ovu itawapata wao kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna mapooza tena. Navunja kila ukuta wa magonjwa, na pasua kila ukuta wa kuibiwa nyota, na fyeka mizimu iliyokaa kando, pasuka vipande vipande, mizimu iliyoingia ndani, vunjika vipande vipande. Achia nyota leo, achia kazi. Anza kumwambia inuka, enyi wachawi, inuka. Imeandikwa, inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nimekuja natoka na nyota zangu, nimekuja natoka na biashara yangu, nimekuja natoka na uweza wangu, nimekuja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kumwambia inuka, inuka enyi malango ya milele, inuka, inuka enyi wachawi wa ukoo, inuka, inuka enyi wafalme wanaoshika mifumo, inuka, inuka. Umeua wengi waaminifu, leo nakataa kuingia.
Kwenye kamba zako na kataa, maana Mungu anatulinda na mitego mwindaji na tauni inayoharibu. Kwa damu na kondoo aliyekuwinda anapasuka pasuka. Imeandikwa, kuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka nyara naye atatekwa. Nami naamuru kuanzia leo, aliyekuja kutuwinda na mshambulia kwa moto, naamuru kuanzia leo, aliyekuja kutufunga na mfunga kwa damu na kondoo, aliyekuja kututega nami namtega, maana Mungu ametuokoa na mitego za uwindaji na ile tauni inayoharibu. Imeandikwa, yale maradhi yaliyopata Misri hata tupatia sisi, ndivyo utakavyojua kwamba yeye ni Mungu anayeokoa. Nami naamuru kuanzia leo, yale magonjwa na yadondosha dondosha kwa damu na kondoo, ile vifungo na zichana chana. Achia nyota leo, achia kazi, achia nyota za watu wao, achia biashara yao, achia mtaji wao, achia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Naangusha mawazo yote ya giza, na dondosha vipande vipande, naangusha fikra zao, na vipasua pasua, na zifyeka kwa damu na kondoo. Wakuu wa anga na washambulia, wakuu wa bahari na wavunja kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliyeanza kuamuru nyota yako ing'ae, baraka zako zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa roho. Baraka yako inaweza fuatwa kwa uzuri, nyota yako inaweza fuatwa kwa uzuri ama kwa ubaya. Herode alitaka kufuata nyota ya Yesu ili apate kumwangamiza, nami naamuru kuanzia leo nyota yangu ing'ae. Yoyote anayefuata nyota yangu ili alete kunifunga, alete vifungo na mfyeka, naamuru nyota yangu ing'ae. Baraka zangu naziamuru katika jina la Yesu Kristo, nazishusha kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho, nazileta zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru baraka zangu zianze kudhirika. Yoyote aliyetuma kunivusha aanze kudhirika. Naamuru ndoa yangu ianze kudhirika. Naamuru nyota yangu ianze kung'aa. Naamuru kazi yangu ianze kung'aa. Naamuru mchumba wangu aanze kuonekana sasa kwa damu na kondoo. Anza kuamuru nyota yako ing'ae, anza kuamuru biashara zako ing'ae, anza kuamuru sasa. Unaweka sasa sheria kwenye ulimwengu wa roho, unasema katika jina la Yesu Kristo naamuru baraka zangu nilizobarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa roho. Naamuru nyota yangu ianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anza kuamuru sasa, anza kuamuru in Jesus name zikuje. Sema baraka njoo njoo, sema gari njoo njoo, aliyetuma kukuvusha njoo, sema nyota njoo njoo kwa damu na kondoo, sema afya njoo in Jesus name, kwa damu na kondoo. Siku za mateso zimekwisha, sema afya njoo, sema kazi njoo njoo, sema njoo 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 njoo. Unaanza kujiita pia wewe, sema emi njoo, natoka kwenye kamba za magonjwa najiita njoo, natoka kwenye kamba za kuzimu najiita njoo, na baraka zangu njoo, kazi yangu njoo, gari njoo njoo, maana imeandikwa Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini, anawaketisha na wafalme, nami nakaa na wafalme. Baraka njoo njoo, mali na fedha ni zake, nachukua mali kwa damu na kondoo, maana mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Nasema njoo njoo, baraka zangu njoo, gari njoo, biashara njoo, mchumba njoo, kanisa njoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Unaanza kuzita sasa, unaanza kuzita, unaanza kupanga maisha yangu. Sema mimi si yule ulionicheka mwaka uliopita, nimefanywa chombo kipya. Imeandikwa, ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamekwisha. Mimi ni chombo kipya leo, navunja na haribu.